Weka tu huku, weka matano, sehemu nyingine mawili, sehemu nyingine matatu, moja. Amen. Ongeza mengine mawili hapa, ongeza matano hapa. Bwana asifiwe. Mko na mimi? Mko tayari kujifunza? Mko tayari kukua? Mko tayari kuuelewa upendo wa Mungu? Check this. Weka hapa katika matano hapa mengine yake. Jumla yanakuwa mangapi? 10. Pale weka mawili. Basi. Naomba tusafiri pamoja kwa sababu ninyi ni watu wa mwilini. Nikizungumza hata mjaelewa mpaka mtanielewa nikizungumza hivi. Biblia inasema alikuwepo bwana mmoja alipanga kusafiri, akachukua talanta akawapatia watu wa aina. Wachungaji, Bwana asifiwe. Mko na mimi dakika hii? Wanafunzi mnaosoma vyuo na shule za msingi mko na mimi? Walimu na watu wote mnanisikiliza? Safiri na mimi katika hii kitu. Huyu bwana akapanga kusafiri kuondoka katika mahala alikokuwa anakaa aende sehemu nyingine, lakini akaona kwamba nikiondoka na talanta nilizonazo hawa watu wataishi kwa taabu. Akachukua tano akamwachia mmoja. Zilikuwa tano tu, hizi hazikuwepo, zilikuwa hizi tano, akamwachia. Lakini akachukua zingine mbili akampa mwingine, akamwacha na hizi mbili, na mwingine akampatia moja. Baada ya kuwapatia akasafiri akaenda mbali. Biblia inasimulia inasema yule aliyekuwa amepewa tano akatoka mahali alikokuwa akazungusha akapata zingine tano, zikawa ngapi? Zikawa ngapi? Gonga makofi kama uko ndani. Safari imeanza hapa, ndipo mtakapobarikiwa na mtabadilika, na dakika hii mtakuwa watu wapya na mtajifunza upendo wa nani? Biblia haijasema alipotaka kusafiri aliwaacha kawaida. Because he loves them, he gave them the aliwapatia zile talanta. Hallelujah. Kwa sababu anawapenda, amekupa kipawa, unaitwa mchungaji, amempa huyu mzee wa kanisa, akampa huyu, akampa huyu, akampa huyu, akampa. He didn't leave us alone. Na Biblia inasema alipopaa juu aliteka nyara, akagawa vipawa. Anasema kwa sababu alikuwa anawapenda sana, hakutaka waache bila kitu. Aliwaachia talanta, huyu tano na mwingine akamwachia mbili. Na Biblia inaeleza ikasema yule aliachiwa mbili akazalisha zikawa ngapi? Zikawa ngapi watumishi? Zikawa ngapi? Nani yuko na mimi tunavyosafiri? Mmeshaelewa sasa? Yule anazo 10, yule anazo 4 na yule anayo moja. A love of God. Upendo wa nani? Na kuwanyima uhuru wa kusafiri kwenda kutafuta na kuziongeza ziongezeke talanta zao. Hakuzuia hilo duka wateja wasiendelee kuja, wala kuzuia hiyo biashara unayofanya isikutanishwe na watu wengine. Aliruhusu waendelee kuja. Lakini kitu cha ajabu sana, ngoja niwasimulie, muangalie hapa. Watu wote tizama hapa. Naomba usimame chini kwa miguu. Simama chini kwa miguu yako. Simama chini. Fanya hivi kidogo. Fanya tena. Nenda upande mwingine, twende. Wow. Alafu inua mikono. Nyanyua midomo, sema amen. Unaweza uketi chini kidogo. Tuna dakika chache tunaacha. Tunamaliza sasa hivi. Najua mnaweza mkatamani tuendelee. Au tukomee hapa, tutakapoamka asubuhi tutaendelea. Wangapi mnasema tukomee hapa? Na wangapi mnasema mko macho hamjasinzia tuendelee? Tuendelee? Okay. So kwa sababu walipewa uhuru wa kwenda kufanya wanachojisikia, na Biblia inasema akawapa kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake. Sasa angalia, Biblia inaeleza kwamba huyu mtu siku moja akarudi kutoka kule safari. Aliporudi toka safari, akafika mahala alikokuwa amewaacha wale ndugu, kila mmoja akamuona. Aliachiwa tano, akarudi na shangilia, bwana wangu umerudi.
Zile talanta 5 ulizonipa nimezalisha zimekuwa 10. Kwa hiyo nimekuletea sasa, zote ni za kwako, ziko hapa 10. Biblia haijasema yule mwenye talanta 5, 5 alizozalisha zilibaki za kwake. Biblia inasema zote alimkabidhi mwenye nini? Mwenye nini watumishi? Amen. Mtakuwa matajiri kuanzia sasa. Alafu anasema yule aliyekuwa na 2 naye akamwambia, bwana wangu, uliniacha na talanta 2, nimezalisha zimekuwa, nimekuletea sasa nazo ziko hapa. Kwa sasa mwenye talanta ana ngapi? Ana ngapi? 14. Mpigie makofi mwenye talanta, ameongezeka. Sasa cha ajabu sana, Biblia inaeleza alipoletewa zote zikakaa hapa, akaja yule aliyeletewa moja akamwambia, wewe ni mtu mbaya, unavuna usikopanda, ninatesekaga mwenyewe na kwendaga Kariakoo mwenyewe, nashinda Manzese mwenyewe, na kaaga kwenye kuuza mwenyewe, wewe unatakaga kula vya wengine, hivyo nilikutunzia lile talanta lako. Biblia inasema ndipo mwenye talanta akamwambia, aliyekuambia ukae na cha kwangu wakati unajua nakulaga nisivyo vipanda, si ungepeleka kwa walipisha riba tu ningekwenda kuchukua. Matokeo yake akamwambia, kama ulishindwa kufanya, mnyang'anyeni hiyo aliyenayo, mpeni mwenye zile 5 kwa sababu ameleta nyingi. Alo, akanyang'anywa na ile moja aliyo. Nani ameshaelewa ninachotaka kusema? Ni kweli kabisa, ni kweli kabisa. Aliyeacha talanta 5 alikuwa ni mtu na amesafiri, na zilipozalishwa zilizalishwa na mtu mwingine, sio yeye mwenye nazo. Aliondoka akaenda. Lakini cha ajabu Biblia inasema aliporudi bado na zile zilizozalishwa zilikuwa ni mali yake. Kwa nini iwe mali yake na kuzalisha yeye? Bwana asifiwe. Tatoboa siri hiyo kesho kama mtawahi kufika. Jipigie makofi kama mko hapa. Kuna aliyenielewa kidogo? Swali linakuja bado linasema, kwa nini iwe mali yake na wakati hakuzalisha yeye? Hii ndiyo maana upendo wa Mungu unadai kila ulichonacho ni mali ya nani? Kwa nini? Hukuwahi kuwa na kitu wewe, kwa sababu ulivyo navyo vilitokana na nani? Kwa hiyo huyu alilazimika kuongeza, kurudisha talanta kwa mwenye talanta, kwa sababu kabla hajapata faida asingepata faida kama mwenye talanta asingempa talanta. Kwa hiyo zilizozaliwa kutoka kwenye talanta ni zao la talanta la mtu. Sijui naelewa nini maana yake? Ukipewa nguvu ya kuishi katika mwili, si nguvu yako, ni ya Mungu. Kwa hiyo kwa sababu amekupenda, amekupa nguvu, tumia nguvu hiyo kumtumikia, acha kutumia nguvu kumwasi. Huyu alitumia talanta yake kuja na matusi mbele yake. Alo, Biblia haijasema kwa kuwa aliwachiwa talanta alikaa kimya. Alipewa talanta na akabaki naye ameficha, na akaja na matusi juu. Wewe ni mtu mbaya usiyefaa, unavuna usiko panda. Hakuja kimya. Ni kama wengi tulivyo na wengi mlivyo. Mumepewa macho, miguu, masikio, viuno, manono na nyanya, lakini bado mnatumia hivyo hivyo kumtukana nani? Sio mara ya kwanza. Na kwa kuwa mara nyingi msiokuwa na karama nzuri, na ndio maana maskini wengi ni watukanaji kwa Mungu. Matajiri ni wachache sana. Na nataka niueleze, siku kikutana na mtu tajiri, au anamtumikia shetani ama anamtumikia Mungu, ni mnyenyekevu sana. Hakuna tajiri mkorofi. Matajiri wengi sisi ni wanyenyekevu sana na ni wapole sana. Huwa tunakuwaga wakali mkigusa mali za Mungu wetu. Na mimi huwa sigombani na binadamu, nagombana na waliokula mali za nani? Na mimi hapa nikifa leo wanangu, sidaiwi na mtu chochote. Mimi binafsi sidaiwi. Kwa nini? Na ndio sababu talanta alizokuwa amezalisha zimetokana na yule aliyempa. Aliendelea kuthamini aliyempa, akamletea. Na Biblia inasema, akasema, mtumwa mwaminifu ambaye ukuona hila kula ulivyovizalisha, na sasa na kuongezea na ile ambayo huyu mjinga alikuwa ameificha. Ndio sababu ukimpenda Mungu na akakupenda, huwa hakuna mwenye nacho, nyote huwa mnashare vyako vyake vyake vyako.
Nataka niwaeleze, yeyote anayempenda Mungu kiwango cha kuchukua mali zake ampe Mungu atumie, hata kama amezizalisha yeye, atainuliwa mpaka mwisho. Na ndio sababu wachungaji wengi wanalalamika, kwa nini Kakiziba anatajirika? Kwa nini akina nani wanatajirika? Hapana, walipopata walivyopewa na Mungu vilibadilishwa kuwa vya Mungu, havikuwa vya kwao kwa sababu wamevizalisha. Ndio sababu 90% ya upendo wa Mungu wetu unadai maisha yetu yawe ya Mungu na maisha ya Mungu yawe ya kwetu. Na ndio sababu lazima mfanye exchange. Siri ya kupata upendo wa Mungu, lazima uyaue maisha yako kwa ajili ya Kristo uweze kuyapata. Ndio hapo anaposema atakayeipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataipata, ila atakayeiokoa nafsi yake ata. Siri ya kuonyeshwa upendo wa Mungu ni lazima ifike time wewe binafsi uache kila ulichonacho kwa ajili ya Mungu. Hapo tu ndio utaanza kuuona. Na wengi wenu wamewadanganya, wameambia Mungu anakupenda. Mungu hakupendi kama hujajitoa nafsi yako. Na lazima kwenye transaction ya upendo kinachohusika ni soul, ni nafsi, wala si kingine. Kama nafsi zenu bado mnazimiliki ninyi, hamtaweza kuinuliwa hata siku moja. Ni mpaka nafsi zenu zimilikiwe na yeye. Na ndio maana waganga wa kienyeji waliojificha kwenye majengo yanaitwa kanisa wamewaweza kuwaibia. Kwa nini? Wamewaambia nafsi zenu zimeibiwa. Swali, zimechukuliwa na nani? Wakawaambia na shetani. Kwa nini mlikataa kuchukua hizo nafsi zenu mkampe Mungu? Ndio maana mnaishi maisha haya. Siku nafsi yako ikiwa mali ya Mungu, kila ulichonacho ni mali ya nani? Mkumbuke definition inasema upendo wa Mungu hauonekani, ama upendo hauonekani, ila unatambulika kwa matendo yake. So ni lazima uchukue hatua ya kudhibitisha kwamba unampenda, na kumpenda kwenyewe utoe nafsi yako. Na nafsi yako ikianza kutumiwa na Mungu, ndo haya unaweza ukalala macho kwa sababu unamsikiliza Mungu. Tutazungumza kwa kina. Siri ya kuwa muumini mzuri kanisani ni zao la kulipenda kanisa, na ni zao la kanisa kukupenda. Na ndio maana 90% wanawaeleza kinachosababisha kanisa lipite pagumu kwa sasa. Nini maana yake? Wakati mwingine kanisa linashindwa kuwapa mali ninyi kwa sababu linajua ni vigeugeu. Mali zote za ninyi kufanikiwa zimefichwa ndani ya kanisa. Mkumbuke niliwaambia ninyi hamwendi kuomba vitu nje ya kanisa, mnaomba mkiwa ndani ya nini? Kwa hiyo kikapu kilichotunza mali zenu kinaitwa kanisa. So inapofika kanisa lisikuelewe, ni mtu randaranda, leo unakuja, kesho huji, kesho kutwa upo, wiki hii unatukana mchungaji, wiki kesho unamtukana mama mchungaji, wiki hii unamsema prophet, wiki kesho unamsema pastor Frank. Kwa hiyo linakushindwa kukuelewa. Matokeo yake wewe na kanisa mna mtafaruku, na wewe na kanisa na wewe mna mtafaruku. Matokeo yake sasa ile love of God inashindwa pa kushika, unakosa maisha. Ndio maana 90% ya watu wenye mali nyingi za nje ya kanisa hawana amani ndani yao. Wana mali ila hawana amani. Kwa nini? Zilipatikana upande wa pili. Na ndio sababu mali zote zilizotokana na Yesu zinahitaji zitunzwe kwa uaminifu sana. Bwana Yesu asifiwe. It's the love of God that gives us money. Na nataka niwaambie ukweli, na ninyi fuatilieni, fuatilieni. Yeyote anayekupenda ukimwomba chochote anafanyaje? Nauliza, yeyote anayekupenda ukimwomba chochote anafanyaje? Ninyi mnampenda Mungu au mumpendi? Nijibu, mnampenda mumpendi? Hivi kweli leo akikuomba pesa zako zote na majumba yako leo utampa? Mbona Jackie unacheka? Huwezi mpa. That's the truth. Kwa ndio maana 90% mmekaa hivyo mlivyo. Kweli yani. Yaani leo Mungu akakwambia nataka nyumba. Ninaye mtu naweza kushuhudia. Kweli yani. Mimi nataka niwaambie huyu dada huyu mnamuona huyu hapa.
Huyu hapa anaweza asijue kuomba sana kama unavyojua, anaweza, ila Mungu leo akimwambia nakutaka unipe nyumba, anampa. I know that heart. Na ujua moyo wa huyu dada. Yaani juzi nilimwambia andika kwenye karatasi a lamb of remembrance. Hata hajaniuliza kwa nini nilimwambia hivyo. Mbona si wewe? Nikamwambia andika kwenye karatasi. Mungu ameniambia uandike. Nini sasa? Andika sehemu a lamb of remembrance. Kuna unamaanisha nini? Nikasema andika eneo la kukumbukwa. Hakujua nilichokuwa namaanisha. Nadhani ndio siku ya tatu wakati malaika ananiletea taarifa nyingine inayohusu somo hili. Na mara ile alimlifa huyu. Alichukua moyo wa huyu, moyo ile sio moyo ule unaogonga damu. Unajua mimi nikisema moyo mnawaza lile liravu mnalochomewaga. Namaanisha vaso, kile kifaa kinachoitwa moyo, ile mind. Unajua wakati naangalia mind ya huyo dada, by the way nilimtamani. Ni wale watu ambao wamebaki wachache kwa sasa, wachache sana. Na let me try to talk about it. Nilikuwa natakiwa kuisema kesho. Wakati ananionyesha moyo wa huyu mdada, nilimwambia andika a lamb of remembrance. Mule ndani ya ule moyo kulikuwa kumeandikwa remembrance, kukumbukwa. Nilikuwa nimeandika. Akanambia huyu hata ningemwambia kitu gani hawezi kunizuilia, hivyo nitamfanya awe baraka. Aliniambia hivyo. Akanifanya nikumbuke kwa kina kwamba kabla hajambariki Abraham alimtaka ampe kitu chake chenye thamani sana. Nipe. Usipokubali kwamba Mungu anaweza kuchukua chochote ulicho nacho kwa hiari yako, sio kwa lazima, hujawahi kutana na upendo wa Mungu. Na ndio sababu 90% ya watu wengi na wachungaji wengi wanahubiri kwa kusoma mistari. They are not telling us the truth. The truth is, ni mpaka unaweza kuachia kila ulicho nacho akimiliki yeye, ndipo unaweza ukapata kila unachokitaka katika yeye. Umeisikia sentensi niliyokuambia? Najua hujawahi kuisikia inatamkwa popote. Ni mpaka utakapoachilia kila ulicho nacho akimiliki yeye, ndipo unaweza kupata kila unachotaka katika yeye. Yaani ikifika time ambayo mtu unaweza kuachilia kila ulichonacho kwa ajili yake, ndipo unaweza kupata kila unachotaka katika yeye. Nacho kitakachoongoza hicho kinaitwa upendo wa Mungu. Na transaction ya upendo ni lazima moyo wako uwe na equivalent, uwe na kiwango sawa na yale unayodai. Wakati ananiambia the Lamb of Remembrance mbele ya huyu dada, akaniambia, akasema, unaona hawezi nizuilia chochote ninachotaka kwake, na maelekezo yangu anayafuata kwa moyo wake wote. Nikamuuliza, mbona ananitukana tukana? Akaniambia, wewe ni binadamu, mimi naongea mimi kwamba mimi ananipenda, ila wewe mtajuana ninyi. Nikamwambia unamaanisha nini? Ananiambia, moyo wake nimeweka akiba yangu na ninamjua. Ndo nilipoanza kugundua, nikapewa jina nyumba nyeupe. And then I think I prayed for it on Sunday. I had to tell her nyumba nyeupe. Na hilo neno nyumba nyeupe alimaanishi nyumba ya kuishi. Linamaanisha lem, maeneo, ni eneo, ni space, ni kaeneo amepraisiwa huyu dada kwa ajili ya kuvuta vitu vyote vilivyo vyema vimfuate. And I'm telling you this time, na wazungumzisha muda huu tumekaa hapa. Nawaambia ni mwezi wangapi huu tuko nao? Wa 9. Kufika mwezi wa 3 next year mtaona mtu wa tofauti. Na hamtaamini. Mtakuwa mnasema what happened? It's because the shift came according to the love she had. Yeyote asiyemzuilia Mungu chochote katika maisha yake atapata chochote kutoka kwa Mungu. Sijui kama mnasikia. Yaani yeyote asiyemzuilia Mungu chochote katika maisha yake atapata chochote katika Mungu. Chochote atapata.
Chochote atapata. Ni kati ya watu ambao wakati ananisemesha malaika ananiambia, do you see this one? Nasema yeye. Ananiambia he gives me but he don't complain. Wanaheri sana watoao bila kukumbuka. Wanaheri sana wapokeao, na wanahatari sana wapokeao bila kukumbuka. Ila wanaheri sana watoao bila kukumbuka. Kuna watu wamejaliwa kupokea bila kukumbuka, lakini wanahatari sana wapokeao bila kukumbuka, na wanaheri sana watoao bila kukumbuka. Kuna watu wanatoa hawatalalamika. In love there is deed. Kwa kila pendo lina matendo. Kaka yangu wakati anaandika kwa watu wa Asia Minor, Yakobo anawaandikia anasema, iwapo mtu mmoja kaja kwenu na akiwa na njaa, wakati ana njaa akafika kwenu akamwambia na njaa, mkamwambia nenda, Mungu akubariki. Na mwingine asiyemcha Mungu akampa kila kitu, ni nani atakuwa ametenda vyema? Aliyempa. Ndio maana injili ya matendo ni nzuri kuliko ya kuhubiri. Kwa nini? Matendo yanazungumza ukweli wa kile unachokipenda, lakini maneno hayana maana juu ya kile unachokipenda. Kuniambia unanipenda na uwezi kunihug, it doesn't matter. You must have a time to show the really love to me. Now when you love someone, please stop complaining. 90% ya watu wengi wanampenda Mungu lakini wanalalamika sana. Hata alipofanya kwa kiwango ambacho hawakutegemea wanalalamika. Na ikitokea wakampa kitu Mungu chochote, watalalamika sana. Mom, it was my first time to tell you this. Sijawahi kukwambia mpaka aliponisemesha kuhusu wewe. Ni kati ya watu ambao nimeona kwa macho na nimesikia kwamba they had a talent. Wanazo karama ni tano ni za Mungu wao, lakini wanapopata kinachotokana na karama wanamrudishia yeye. Hawahitaji kukumbushwa, hawahitaji. Na ile jambo nimeshangaa sana. Juzi ananiambia tunatakiwa kuhosti watu wanakuja, wanatakiwa wale wanywe waondoke, wanakuja kwa Mungu wao. Nadhani mmeshiriki kwenda kubeba vile vitu. Inapofika mtu ana sacrifice kila kitu kwa ajili ya Mungu wake. Users, ninyi mnaotumia na kuenjoy, you are in trouble. Mko katika hatari sana. Vitumie hivyo vitu mnavyopewa na watu wamempa Mungu wao kwa uaminifu na utakatifu. La sivyo mtakuwa ombaomba mpaka kufa, na wale watagrabu nini mnaita baraka zenu zote. Na ndio sababu ukiona umekuja kwenye semina kama hii unahitaji kuwa makini sana, kwa sababu kuna watu wametoa umeme, kuna watu wametoa muda kukufundisha. Kuna usishangae ukileta mzaha kwenye ile semina, ule upendo uliokuwa unatakiwa kukubariki wewe ukawabariki wale. Ndio maana kwenda ibadani usicheze. So this where it doesn't matter where five in his hand, zilikuwa tano katika mikono yake, lakini akuona kama anafaa kumiliki kuliko bosi wake. Aliamini kuwa bora na kuinuliwa kunatoka mikononi mwa bosi wake, hivyo akasubmit kila kitu mikononi mwa bosi, na bosi aamue kitu gani. Na hii mara nyingi nilikuwa nimeagiza wafanyakazi wote mnaofanya kazi kwenye maduka ya watu, na wale wote mnaosimamia mali za watu, na wachungaji wote mnaosimamia huduma za Mungu, muwepo katika semina hii nizungumze na ninyi. Na hii ina apply sana kwa business woman and businessmen, na wale wote ni wafanyakazi. Unapopewa duka la bosi wako, si busara kula cha juu, nacho ni mali ya nani? Mnapopewa kazi ya kusimamia ministry na huduma za Mungu, still aliyekupa huduma ndo mwenye kutakiwa kukugawia sehemu ya mapato uliyopata, sio wewe ujigawie. Bwana asifiwe. Lakini tuna watu ni wezi wazuri tu, akiona bosi akuona ile faida yote anatia wewe. Nikwambie, unakuwa uongezeki, unajiua. I'm here to teach the truth and I love you. That's why I tell you. Except Mungu anaweza akaruhusu mkono kabisa. Mungu anaweza akaruhusu kukuinua kwa namna yake.
Kwamba alikuwa na hii kitu inainukaga kwenye skasti ya chakula, vinywaji, maji. Hii kitu inakujaga hapa. Natangaza kwa wanaouza vinywaji, wanaouza chakula na wale wote ambao mnahusika kwenye vitu kama hivyo na maji. Mungu akitaka kuinue wewe, analeta ukame wa maji. Alafu kisima chako ndo kinatoa maji. Wiki tatu unatajirika. Mungu akitaka kuinue wewe, analeta njaa dunia nzima. Utabaki ni Yusufu unayegawa chakula tu. Hata waliokutukana watakukuta kwenye kugawa chakula. Na ndio maana maeneo mawili ni muhimu sana kufanya biashara yake: chakula, vinywaji. Ndio drive ya maisha ya wanadamu. Ukifanikiwa kufanya biashara ya chakula, hata ukimaliza miezi 5 hujawa tajiri. Hivi unajua, na rafiki yangu nadhani yuko hapa, nadhani sijui kama amekuja leo. Kama hajaja haina shida. Alikuwa na madeni mengi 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 mengi. Mungu akamwambia, akanambia Bwana akanambia mwambie namuinua na nitamfanya awe bora. Hey, nadhani kuna kitu alikitoa kwa Mungu. Nadhani kuna kitu alifanya kwa Mungu wake hapa kanisani. Hapa hapa. Kufumba na kufumbua. Hey. Kazini kwake wakashusha bei vitu fulani. Alafu yeye akawa anaendelea kwenda mtaani. Kitu ambacho kazini wanakiuza 50,000, ambacho kinauzwa 50,000 mtaani, kazini wakakiuza 10,000. Kule mtaani watu wanajua kinauzwa elfu ngapi? Miezi 5, na kila siku anauza, ana shilingi ngapi? Aliyeregulate hiyo ni Mungu akufanye uinuke. Usipoelewa kwamba hii faida ni yangu na Mungu, ni yangu na nani, utaibunyunga yote pyu. Siku moja utasikiliza mfumuko wa bei pyu, yani utakuta, yani utachoka. Na wakati mfumuko wa bei unatokea, ndipo ulikuwa umekopa hela milioni 10 kwa ajili ya kujenga nyumba sehemu, ndo mfumuko wa bei unafanya. Ni kama wauza vyakula au wauza vyakula wako hivi, kuna time chakula kinakuwa hakionekani, alafu wewe ulikuwa na tani 50 za unga, unga unashuti chap kilo moja 7,000, na wewe una tani 50. Usipoelewa zile 5,000 zilizoongezeka pale ni zako na Mungu, lazima mgawane. Ukizila peke yako zitaporomoka toka 5,000 mpaka buku. Sasa unajiuliza zimeenda wapi? Na wakati huo ndio ulikuwa umeagiza tenda mahindi kama Mama Peri milioni 20. Yaani unafilisika siku moja. Ndio maana wakati Mungu anapotaka kukuinua, akishakupa talanta, mlivyozalisha mrudishie yeye, achague anachokitaka akupatie. A love of God. A love of God. Naomba mtamke hilo neno mara mbili alafu mniambie lina maana gani. Rudia kwa sauti. Rudia. Inamaanisha nini? Naomba urudie sana. Ukirudia utasikia kilichoko huko ndani. A love of what? Who is in love on that sentence? Nani anayependa ukitamka hilo neno? Yaani muhusika wa huo upendo ni nani? A love of God. Nani mwenye kuhusika kati ya wewe na Mungu hapo? Nani muhusika sana? Mungu yaani kwenye hilo sentence anayependa ni nani? Sikilizeni vizuri. Rudia kutamka utasikia kilichoko huko ndani. Umepata nini? Nani anayehusika? Yaani ukitamka hilo neno a love of God, anayehusika kupenda ni wewe. Can you show us a love of God? Yaani unaweza kutuonyesha upendo wa nani? So who is supposed to show that love? Is God, is you? Now, who is supposed to love another one? You to love God. Ndio sababu watumishi, ndio sababu Mungu hafanyi chochote mpaka mfanye ninyi. Hawafati Misri mpaka mlie.
Wale jamaa kule Misri wangeendelea kufurahia mateso, hakuna ambaye angewafuata. You need to know that kwamba 90% ya maisha yetu yameungwa katika upendo wa Mungu, lakini lazima sisi tuwe wa kwanza kufanya. Mungu ana mkakati wa kututajirisha, lakini lazima tuwajibike ipasavyo katika kuonyesha upendo kwa watu wake. Tutajifunza hiyo kesho. Haleluya. Kilichoporomosha makanisa ni love of God. Na love of God, it will never happen that God can reveal it to us until ourselves we can reveal love. Shida iliyopo ndani ya familia ya Mungu ni kwamba mara ya mwisho kuonyesha upendo kwa mtu ni lini? Yani you show the really love, si kwa sababu una expect kupata kitu. Unamwonyesha upendo wa kweli. Mara ya mwisho ni lini? Yani we binafsi umeamua kumsapoti yule mbaba, yule mkaka na yule mdada, ale, anywe, ashibe, afurahie, au auone upendo wa Mungu ndani yako, kwa sababu upendo wa Mungu unaonyeshwa kutoka kwako, si kutoka angani. So you are the one who is supposed to show the love of what? Of God. So a love of God is in you. You must reveal it to people. Ndio sababu kutaja napenda wakati hatuoni matendo ya kupenda havisaidii kanisa kukua. Ndio maana kama Sauti ya Shangwe, Bwana asifiwe, ninawaomba sana wanangu, wafadhilini wageni, waonyesheni matendo yanayofanana na upendo. Na Biblia imeandika inasema Mungu aliyaumba matendo mema ili sisi tuliokuja kwa ajili yake tuishi kwayo. Tuishi kwa matendo ya nani? Mema kwa watu. Na matendo mema ni kuwapa vitu tulivyo navyo na kila tulicho nacho. Pigie Yesu makofi. Tunakomea hapo. Kesho tutaendelea na talanta ya pili na ya kwanza. Lakini nataka niwaambie, the truth is what you own is not yours, it belongs to God. If you love him, you will bring everything to him. Clap your hand to God.